Hujambo ndugu, mimi naitwa Edgar kutoka Euro Plus TV na kitengo kinaitwa Opinion Mashinani.
Ndio,
Leo ningependa tu kujua mtazamo wako kuhusiana na zile makelele tunaona pale ODM, mara Winnie Odinga tunamuona ako kwa timu ya kina Sifuna, kidogo tena tunamuona amerudi kwa timu ya Oburu Oginga. Labda unipe tu maoni yako kulingana na siasa za ODM.
Nashukuru sana mwenzangu. Mimi naitwa Oda Molo. Kulingana na chama cha ODM, ODM ni chama kilianza kitambo, tunakumbuka mzuri sana, na mwenye chama hata kama aliaga, lakini atuachia sisi bado tunaweza fanya mazungumzo katika hii chama ODM. Chenye mimi naweza sema hii mafurugano ni vitu ya kawaida, hiyo ni siasa, hiyo ni sera. Hiyo ndio kitu sisi tunajua kwamba chama bado kiko imara. Kama mimi mwanachama ODM, mimi naweza sema mimi naunga Ruto mkono aendelee kufanya kazi kama president, na hapa ni two term, kwa sababu ile ni kikapu kilishatengenezwa tayari, hakuna ile ni kelele. Sasa mtu kama Oburu Odinga akituambia kwamba ati anataka power, sasa power gani anataka? Hiyo ndio kitu mimi nashangaa, hata ningeuliza power gani anataka. Na Raila, bwana Raila Amolo Odinga alituacha na power na nikiendelea kwa sana, alituacha na power na sisi tunajua power iko. Sasa yeye akisema bado anata ya wanafanya chama cha ODM kinaanza kutambatambaa, itakosa mwelekeo, lakini mimi naona kwamba hiyo ni makelele.
Yeah. Okay. So wewe unaona Winnie Odinga ako sawa akiwa upande wa Oburu ama upande wa Sifuna?
Mimi upande yangu siwezi nikaongelea hapo sana, manake niko mbali sana na hao wangwana. Kila mtu huwa anaamua chenye anaweza sema chenye iko rohoni mwake. Hiyo ndio kitu mimi naweza sema. Naweza sema kwamba ako sawa upande ya Oburu Odinga ama ako sawa upande ya Sifuna, lakini ye mwenyewe uamuzi wake ndiye inaweza mpeleka mahali pazuri.
Asante.